Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa waandishi wa habari, mimi nimepata barua nakala yangu ya Mheshimiwa diwani mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amejivua udiwani. Kwa hiyo hilo kubwa ndilo tuliowaitia. Sasa naomba nimwalike mwenyekiti, kwa kuwa yeye ndio aliopewa hii barua hii, mimi nimepewa nakala pamoja na mkuu wa wilaya.
Waandishi wa habari, habari za jioni. Pole na kazi. Mtuwe radhi, leo tumewaita jioni jioni sana, kuna majukumu mengi najua mko nayo, lakini tukaona tuwaite tena tuwape taarifa, maanake haya mambo ni ya kijamii, yanahusu wananchi. Kwa hiyo lazima tuwaambie kile kinachoendelea. Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbozi, amepokea nakala, na mimi kama mwenyekiti nimepokea barua ya mheshimiwa diwani Tenson Seruka Mwashiuya, diwani wa kata ya Ihanda, yenye kichwa kujiondoa katika nafasi ya udiwani wa kata ya Ihanda na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mabano Chadema, akieleza kwamba ameamua kujivua wanachama pamoja na nafasi ya udiwani ili atekeleze majukumu yake kwa uhuru, tofauti na ambavyo ameendelea kutekeleza majukumu kwa hofu katika mazingira ambayo ameshindwa kupata muunganiko ulio bora kwenye chama chake. Kwa hivyo dhamira yake katika maelezo yake amekusudia kujiunga na Chama cha Mapinduzi ambacho kimsingi ameona kwamba kinafanya kazi vizuri, kinafanya kazi kwa ushirikiano na kwa umoja. Na katika maelezo yake ameeleza bayana kwamba anaunga mkono jitihada za Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile ameendelea anawashukuru sana wananchi wote wa kata ya Ihanda kwa imani waliomuonesha kwake toka mwaka 1994 alipochaguliwa kuwa diwani mpaka mwaka 2010, lakini tena wakamchagua tena mwaka 2015 mpaka leo alipowasilisha barua kwenye ofisi ya mwenyekiti. Kwa hivyo tukaona ni jambo jema tuweze kuambieni, kuwapeni ili mjue kile kinachoendelea, kwamba nafasi sasa kutoka zile nafasi mbili za kata ya Ilolo na kata ya Sanga sasa imeongezeka kata nyingine ambayo iko wazi kwenye halmashauri ya wilaya Mbozi. Halmashauri ya wilaya Mbozi ina kata 29. Katika kata 29 sasa kata tatu ziko wazi. Na mimi kama ulivyo utaratibu wa kikanuni na kisheria kwenye sheria za serikali za mitaa fungu la 287 kipengele cha 42 cha kwanza a kinavyojielekeza kwamba nitatoa taarifa kwa waziri mhusika wa TAMISEMI ili ajue kwamba nafasi iko wazi. Nami sasa natekeleza leo leo muda huu wa jioni kuhakikisha kwamba barua hiyo inakwenda kwa email, kwa fax na iende na muda. Na nimpongeze mheshimiwa diwani huyu Tenson Mwashiuya kwa kufanya maamuzi haya kwa wakati. Manake Chama cha Mapinduzi kishasema kwamba ili mtu aweze kusimamisha mwenyewe mwisho tarehe 14 ambayo ndio ilikuwa mwisho leo, watakao jiuzuru kuanzia kesho na kuendelea, hao hawatakuwa na fursa tena ya kuweza kupewa nafasi ya kugombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo huyu mwenzetu amecheza na wakati. Amecheza na wakati kwa imani ile ile na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwamba manake kwa tafsiri ile ile huyu atasimama mwenyewe. Kwa sisi kama halmashauri na mkurugenzi yuko hapa, wajibu wako na wewe ni kumwarifu katibu mkuu wa TAMISEMI kujua, na mimi natekeleza wajibu kumwambia waziri ambaye ni Mheshimiwa Selemani Jafo ajue kwamba nafasi ziko wazi kama ambavyo tulifanya jana na leo vile vile sasa tunatekeleza kwa mtindo huo. Na nachokifanya sasa hapa na kiarifu na Chama cha Mapinduzi kijue chama changu kwamba kuna nafasi hii ya wazi imeongezeka, waanze kujiandaa na kujipanga pale ambapo tume ya uchaguzi atakapotangaza uchaguzi, basi tuone namna ya kupambana na kukabiliana na siasa hiyo na kampeni hizo, ili mheshimiwa diwani huyu arudi kama ambavyo mkakati wa Chama cha Mapinduzi uko wazi kwamba ni lazima tupambane, tushike dola. Kushika dola ndio raha ya chama cha siasa chochote kile. Hakuna chama cha siasa ambacho kipo ili kuendelea kusindikiza. Sasa na sisi kama Chama cha Mapinduzi upande wa pili, kama mjumbe wa kamati ya siasa, nitatoa ushirikiano wa 100% Na ninyi wanahabari naamini mtakuwepo katika kipindi cha kampeni ambao ndio huwa mnatekeleza hayo ya kutoa picha na kila chama kinavyomwaga sera zake. Lakini kwa sasa tumejipanga kisawasawa kama Chama cha Mapinduzi, na mimi kama msimamizi wa ilani wa upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi tumetekeleza miradi mingi kwa viwango. Iko mingi, ipo yenye dosari hatuwezi kukataa, lakini ipo mingi mizuri.
Na hasa matendo ya wazi ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, mapinduzi makubwa ya kimaendeleo ambayo yanaonekana yako wazi, ambayo na sisi kwa nafasi yetu tumeyatekeleza kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka, ambao tunaamini wananchi na Watanzania wameridhika. Ndio maana hawa madiwani wameamua kurudi Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.